Umembebea wewe, unazunguka naye kazini, wapi huko umembebea. Mtumwa wa dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa huru na Yesu atakulinda, hautatumia ilizi tena. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaangalia kiu ya moyo wako. Mungu anaangalia kiu ya moyo, kiu ya kumjua Mungu, kiu ya kuishi mapenzi ya Mungu. Hii ni gharama muhimu ya kupata vitu kwa Jehova. Ndio maana anasema haya, kila aonaye kiu njoni majini. Mungu anataka kuiona kiu yako, kiu ya kuhubiri Injili. Haleluya! Kiu ya kuwaleta watu kwa Yesu, kiu ya kutafuta karama yako, kiu ya kutafuta mahusiano yako na Mungu, njia ya kuona Mungu anakutumia kwenye eneo la uponyaji, ishara, maajabu, miujiza, lakini uishi maisha matakatifu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hii ni gharama muhimu ya kupata vitu kwa Jehova. Lazima uwe na kiu ndani ya roho yako.
Amen.
Mungu ashukuriwe sana. Kwa Yesu anazungumza mambo matatu hapa, Mathayo 16:24 hadi 26. Anazungumzia kujikana. Kujikana kwa ajili ya Kristo kunaweza kumaanisha kuacha ndoto zako, malengo yako, mambo unayoyapenda na kumwendea Yesu ili akupe ndoto mpya, malengo mapya, mipango mipya, mikakati mipya. Sio ya kwako, ya kwake. Yaani ya kwako unaiweka pembeni, unaizika, alafu inakuja mipango ya kwake, alafu ndio hiyo unayotakiwa kwenda nayo kuanzia sasa na hata milele.
Amen.
Haleluya. Sio ya kwako, mapenzi yako. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake mapenzi ya kwako, matakwa ya kwako lazima yafe, alafu yakifa sasa mapenzi yake sasa ndiyo yanatakiwa wewe uyafanye. Amen.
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 Amen. Huko ndiko kumfuata, gharama kumfuata Yesu.
Yes.
Mapenzi ya kwako, matakwa ya kwako ya unayazika, alafu yanazaliwa matakwa ya Bwana Yesu. Mapenzi ya Bwana Yesu yanazaliwa. Saa ingine unaweza kuwa unakula chakula. Siku moja mimi nakula chakula hivi, niko najisikia raha, nimekula chakula, alafu nasikia sauti ambia acha kula. Najiuliza, wewe unaniambia niache kula nani? Alafu niko na watu pale na enjoy pale, tunazungumza, nasikia acha chakula. Ala. Yani, basi nikaendelea kumega chakula. Kadri ninavyokula chakula nakosa amani. Kadri ninavyoendelea kula nakosa amani. Nikuta zingine kama machozi yanataka sasa, naona hapa ninaweza kuaibisha. Sasa naona ni huyu ni Mungu. Hebu niondoke. Nikaondoka. Nikasema wageni nitawacha na waachaje wageni? Wageni hawa nitawaachaje? Kabidi niondoke hapo kwenda chumbani. Nikaenda chumbani kule nikajikuta nalia. Ghafla nikaanza kunena kwa lugha. Nikaomba we, nikaomba. Nikaomba we, nikaomba we. Nikaomba, nikaomba. Kadri nilivyozidi kuomba nasikia raha isiyo ya kawaida. Akili nyingine inaniambia, wageni wale watakuelewaje? Tena umeacha chakula hujamalizia. Sasa watakuelewaje? Roho nyingine inaniambia endelea kuomba. Endelea kuomba. Nikaendelea kuomba, naomba, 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 machozi yani yaishi. Naomba, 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 naomba. Sasa najiuliza, sasa wale wageni watanielewaje? Kumbe mapenzi yangu yanatakiwa yafe, mapenzi ya kwake. Oh, haleluya. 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 Nikaomba, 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 nikaomba. Nikakuta baadaye furaha. Ndio narudi pale. Narudi wageni wapo. Narudi wageni wameshaondoka. Unajisikia? Ninaamini Mungu atakuwa aliwasemesha.
Amen.
Inawezekana nina kulu ramasha, rabasha, rabasha, muondoke, msikae, msiendelee kukaa, muwe na amani, wapendwa, ninaomba. Inawezekana wakapata amani ya kuondoka.
Amen.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Mapenzi yangu ni kwamba niendelee kukaa na wageni, nipate kula, nipate hivi.
Saa ingine wewe ni shahidi kwa wale mnaotembea na Mungu vizuri. Saa ingine usiku wa manane, yaani umelala, yaani umetoka saa ingine ndio hapo hapo ndio saa labda saa 5 ndio umelala, umetoka kwenye huduma, unalala kidogo kama saa 5, saa 6 kasoro hivi unaikuta kama mtu amekupiga pap, unaamka, una usingizi lakini umeamshwa, unaikuta ameomba au kemea, unaanza kukemea. Sasa kwa usingizi kisa Kiingereza, si ulale kidogo, utakemea baadaye. Si ulale kidogo. Sasa mheshimiwa bwana wako anataka uingie kazini huo muda. Oh, haleluya. Kwa hiyo inabidi uache ya usingizi uanze kuyafanya mapenzi ya huyo muumba wako. Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kujikana kwa ajili ya Kristo kunaweza kumaanisha kuacha ndoto zako, malengo yako, mambo unayoyapenda, na kumwendea Yesu ili akupe ndoto mpya, malengo mapya, mipango mipya, mikakati mipya, maisha mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Lazima ukale uondoke. Bila ukale huo kuondoka, ndugu yangu, kumwona Mungu ni ngumu. Tusije tukajidanganya, tusidanganyane. Sawa, tusidanganyane. Tuelezane ukweli. Kwa hiyo kujikana ni kuacha vipaumbele vyako, kuacha yale ulioyaona yanafaa na kumwendea Kristo. Ni kuyakataa mawazo yako na fikra zako na kuziona hazifai, isipokuwa wazo na fikra ya Mungu pekee juu yako. Ni kukubali kugeuzwa nia na mitazamo ili uanze tena kuyatazama mambo kama ayatazamavyo Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndio maana tumeacha usingizi, tumeacha kulala nyumbani, tumeamua kuja ili tumuombe Mungu wetu. Haleluya. Sasa usimwabudu Mungu kwa hasara. Mshike mwenzako, usimwabudu Mungu kwa hasara. Sema tena, usimwabudu Mungu kwa hasara. Usimwabudu Mungu kwa hasara. Mwambie tena, usimwabudu Mungu kwa hasara. Haleluya. Sasa watu wengi sana wanataka kuja kwa Kristo, lakini hawako tayari kuacha vitu walivyo navyo. Hawataki kuacha. Hawataki kuacha. Anataka kiokoka na umbea aende nao. Kuokoka, anaokoka, anataka na uongo anaenda nao, anaenda nao. Haiwezekani. Chumvi na sukari haviwezi vikachanganyana kabisa. Lazima uwe tayari kuvua utu wako wa kale, uvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Kristo. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuja kwa Kristo, lakini hawako tayari kuachia vitu walivyo navyo. Wanataka wawe kwa Kristo, lakini wafanye yale wanayoona kwao ni sawa, na si kukubali kusikiliza maelekezo mapya ya Mungu. Ndio maana saa nyingine unaota ndoto uko shule ya msingi, lakini ulishamaliza. Ulishamaliza, unaota ndoto uko shule ya msingi. Shida nini? Kwa nini ulishamaliza somo, ulishasoma, alafu unaota ndoto kule shule ya msingi? Maana kuna jambo la kale, kuna jambo jipya. Una jambo la zamani, sio jambo jipya, na hutaki kubadilika. Ndio maana Mungu anakusemesha, anakuonyesha shule ya msingi, kwa sababu huna jambo, una jambo la zamani, huna jambo jipya, hutaki kubadilika, hutaki kuingiza kitu kipya, hutaki kuwa na mtazamo mpya, hutaki kuona Mungu akizungumza na wewe, hutaki kuona kitu kipya kikizaliwa ndani yako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima tufike mahali tuamue, tumtafute Mungu kwa bidii. Amen. Lazima ukubali kufa kwa ajili ya Kristo. Ukubali kufisha hiyo tabia zako za kale, uzifishe, uzife kabisa, zizaliwe tabia nyingine za Kristo. Sasa ni gharama, sio kidogo. Gharama. Gharama kabisa.
Sasa angalia, mimi nakula na wageni, alafu naambia ondoka, ingia chumbani ukaombe. Unaweza kuona ni pepo, unaweza kuona ni pepo kabisa, unaweza ukakemea. Mwenzako nilishindwa, nilikuta unalia machozi hapo, kabla niondoka niende kuzungumza na huyu bwana wangu. Sasa hiyo ni gharama nyingine, ni kama saa nyingine nakutenganisha na marafiki, lakini Mungu anaona kabisa huu muda ulimeongea vya kutosha, umekula, lakini nataka kuzungumza na mimi. Anaangalia utii, inabidi nitii sauti ile niingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapo watu huona kama wanapoteza mwelekeo wa maisha kwa kuziacha ndoto zao na mawazo yao, lakini kumbe ndipo wangejiokoa. Ukitaka kuwa mkamilifu, anasema enenda ukauze ulivyo navyo. Umewahi kuona huyu jamaa? Aliambiwa kabisa. Mathayo 19:20, 21 hadi 22. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Alikuwa anamaanisha matajiri hawataingia ufalme wa Mungu, sio kweli? Ila shida ya kwa huyu jamaa, huyu jamaa ndio aliambiwa hivi. Huyu jamaa. Sasa Yesu alikuwa anataka alitaka kama anampenda Yesu, manake aache kila kitu, vitu vya kwake avipoteze ili avipate vya kiungu. Amen. Apate vya kiungu, apate vitu vya kiungu vya umilele kwenye maisha yake. Yeye anataka vitu vya duniani ambavyo vinapita, vinapita tunaviacha. Lakini Yesu alikuwa anataka aingize mambo mapenzi yake kwa huyu bwana, na huyu bwana hataki kuacha mambo yake, anataka changanye yote mambo mawili yote achanganye. Haiwezekani, havichanganyiki kabisa hivi vitu. Ilibidi sasa Yesu akamwambia, ndugu, unataka kunifuata? Unataka kuwa mkamilifu? Okay, viuze ulivyo navyo, wape maskini, alafu unifuate. Manake aache vitu vyake vyote, aje kama alivyo kwa Kristo, alafu Kristo aweze kumpuluni kila tabia, kila mwenendo usiofaa, alafu Yesu aingize ile tabia yake ya utakatifu, aingize ule uaminifu wake ndani, aingize tunda la Roho la uvumilivu, aingize tunda la utu wema ndani yake, aingize amani ya Kristo ndani yake, aingize tunda la kiasi ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Ndipo sasa aanze sasa, baada ya hapo aanze kutembea na Kristo, angepata faida kubwa kuliko ile aliyoizuia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, ili umuone Mungu kwenye maisha yako ndugu yangu, lazima ufe kwa mambo ya mwili, uwe hai kwa Kristo kabisa. Sasa hizi tunapambana na usingizi sasa hizi. Umeona? Unapambana na nini? Na usingizi. Kwa hiyo usingizi unakuandama. Usisikilize neno. Mimi nataka mimi sio wa mbinguni wewe. Mimi sio wa mbinguni. Unashika unapiga push up namna hii. Unapiga push up. Na limuli linasema mimi sio wa mbinguni, yani mimi sio wa mbinguni. Huko yani mimi huko wala. Wewe niache mimi nilale wewe. Saizi ningekuwa nalala saizi. Saizi ningekuwa nalala. Kwa hiyo unasinzia. Umeona hiyo? Mwili. Mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nia ya mwili ni nini? Ni mauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama juu. Simama juu. Naongea vya kutosha. Simama juu. Mtu yote akitaka kunifuata na ajifanye nini? Ajikane mwenyewe, ajitike nini?
Msalaba wake. Tunapoingia kwenye maombi, manake sasa unabeba msalaba. Nataka kuingia kwenye maombi tumuone Kristo, tumuone Kristo. Tunapoingia kwenye maombi manake